نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu watukufu, na kuhusieni wasia ambao nahitajika mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala, mfalme wa mbingu na ardhi, mfalme wa siku ya malipo. Katika sura Adh-Dhariyat tunamaliza sura hii, na kwa leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza aya nambari 59 mpaka mwisho wa sura hiyo ambayo ni aya ya 60. Ikisha tutaingia katika sura nyingine, sura At-Tur. Aya ya 59, Allah subhanahu wa ta'ala anasema musalliyan linabihi sallallahu alayhi wasallam, anamliwaza mtume wake rehema na amani zimwendee, kutokana na vituko ambavyo wanavizungumza na kuvifanya watu ambao wasiokubali kabisa kabisa kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa ardhini kuwa ni kama yeye anastahili ibada. Wale ambao wanaleta jeuri na maneno ya ufedhuli mpaka vitendo kufanywa na pesa kutolewa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza mtume wake na kwa kila yule ambaye atakamatana na mafunzo haya. Anasema fa inna lilladhina zalamu dhanuba, hakika ya wale ambao wamedhulumu. Kudhulumu kuko kwa aina nyingi. Kudhulumu, unaweza ukadhulumu hata nafsi yako, ukiingiza katika makosa, hapo nafsi yako umeidhulumu.
Lakini kudhulumu ukumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo pia ni kudhulumu kabisa kabisa, kuiondoa haki ambayo inastahili pahala pake ukaiweka sehemu ambayo si yake. Hiyo ni namna miongoni mwa dhuluma. Sasa hapa dhalimu ni nani? Dhalimu kila aliotuvuka adabu kwenye sheria ya Mola wake akawa haitaki, ima kimaneno au kivitendo. Watu wa namna hii dhanuba, watakuwa na adhabu siku ya Kiyama kali mno. Mithla dhanubi ashabihim, mfano ya adhabu ya jamaa zao waliotangulia huko nyuma. Fala yastajiluna, hapa Quraysh Muhammad wanapokufanyia, basi na wao kama hatakubali kusilimu, dhanuba, watakuwa na adhabu mithla dhanubi ashabihim, mfano adhabu za jamaa zao waliotangulia huko nyuma, kina qaumi Ad, qaumi Salih, qaumi Hud. Fala yastajilun, wao wasifanye haraka kabisa kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu, wasifanye papara kabisa, inakuja mbele. Fawailun, basi adhabu kali siku hiyo yaum alqiyama, lilladhina kafaru, itawafika wale ambao waliokataa maagizo ya Mwenyezi Mungu kuyafanyia kazi. Fawailun, adhabu kali kwa hakika itakuwa siku hiyo, lilladhina kafaru, kwa wale ambao waliokataa maagizo ya Mwenyezi Mungu kimaneno, waliokataa maagizo ya Mwenyezi Mungu kivitendo, waliokataa kabisa kabisa mafunzo aliyokuja nayo Nabii Muhammad, hata mafunzo aliyotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaenda sambamba na mafunzo mengine waliokuwa na binadamu. Hapo hakika siku ya Kiyama itakuwa kuna adhabu kali kwao. Fawailun lilladhina kafaru min yawmihim alladhi yu'adun, ole wao au adhabu kali itafika wale makafiri ambao siku hiyo, siku ambayo ni ngumu sana, waliokuwa wanaahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala yastajiluna, wasifanyie haraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndiye mfanyaji wa hayo. Innahum yarawnahu ba'ida, wao wanaikisi na kuiharakisha kwamba iko mbali. Wanarahu qariba, na sisi wenyewe wafanyaji wa hayo tunaiona iko karibu, ndio maana tukawatamkia fala yastajiluna, usifanyie papara, adhabu inakuja tu mbele. Ukiwa ni mwenye kutofuta adhabu utavuka tu, lakini chuma kinakuja mbele. Mwenyezi Mungu atakusubiri kwenye kaburi kwanza, pale atakapowatuma malaika wake kuja kukutoa roho pale, unayaona ya kupwa na ya kujaa. Wenzako wamekuzunguka, washakuwekea pazia. Falaula idha balaghatil hulqum, Mwenyezi Mungu anasema mnaonaje nyinyi wakati roho ya mmoja wenu inapofika kwenye kulinga shingo, sasa inakwenda zake. Wa antum hina idhin tandhuruna, na nyinyi wakati huo mnamtazama mtu wenu kitandani, hata mkimpitishia maji basi haendi, yanamwagika upande wa kulia, upande wa kushoto, hakumbui tena mdomo, meno yameng'ang'ana, maji hayapiti kabisa kabisa. Wa antum hina idhin tandhuruna tarji'unaha in kuntum sadiqina, ikiwa ni kweli basi hebu irejesheni roho zenu ikiwa mnawezungumza kwamba ni kweli kwamba Qur'ani haina maana, hakuna kiyama, hakuna kufufuliwa watu. Ikiwa mnasema ni kweli, tarji'unaha, irejesheni roho zenu. Anatoka sasa, anakwenda zake akhira, na ikifikia wakati akisha roho mtamuogopa, irejesheni kama ni kweli sasa. Fa amma in kana min almuqarrabin, ikiwa mwenye kutoka roho akiwa ni watu ambao walikuwa wanajisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faruhun wa raihanu, ni furaha iliyoje na manukato mazuri yanamsubiri huko akhera. Wa jannatu naim, na pia kuingia kwenye bustani ambayo ndani yake hakuna kuchakaa, hakuna kuchoka, labda ikifika miaka fulani mifupa ishakuwa tayari ishatoka, kuinuka tena hawezi, anatembelea gongo kabisa mtu, meno baadhi yake yashaanza kudondoka, hakuna kutoka sehemu hiyo. Faruhun wa raihanun wa jannatu na'im. Wa amma in kana min almukaththibina, lakini ole wake mtu ambaye ikiwa ni huyo mwenye kufa huyo Ni katika watu ambao wasojali maneno ya Mola wake, ni katika watu ambao wabishi wapingaji mno. Fanuzulun min hamim, karamu yake atakayokaribishiwa ni karamu ya maji ya moto. Wa tasliyatu jahim, na baadaye ataingia kwenye moto wa Jahannam. Inna hadha, hakika habari hizi, la huwa haqqul yaqin, ni haki yenye uhakika unaotimia. Fasabbih bismi rabbika alazim. Binadamu kuona tahadhar, lisabbih jina la Mola wako, msabbih Mola wako aliye mkarimu aliye mtukufu. Acha habari za mambo ya kidunia, anasa zinazoleta duniani, achana nazo. Fasabbih bismi rabbika alazim, litakase jina la Mola wako aliye mtukufu. Wa kaifa tusabbihuhu rabbuka au rabbak, na vipi utamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala Mola wako ikiwa darasa unazipiga chenga, ikiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu wewe ni mkweo unamkimbia, ikiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu ni moto unaokimbia, ukiwa mtume wako kabisa kabisa mtaki, kaifa tusabbihuhu, vipi utamsabihi yeye Ibn Adam? Mwanadamu kwa hakika mambo halisi haya yasikubalishi yakakutoa katika malengo, yakakupoteza katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo alipokea kutoka kwa Mola wake, hadithi kudusi, qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, ibn ya ibn Adam, e mwanadamu, tafarragh liibadati, hebu chukua nafasi ya kuweza kuniabudia mimi, tenga muda special. Amla sadaraka ghina, kifua chako nitakijaza utajiri, utakuwa hubabaiki. Na idhal inayatu, wakati ulinzi wa Mwenyezi Mungu la hadatka uyunuha, umekutupia macho yako. Min falmumawahu kulluhunna amani, lala popote mja, ishi vyovyote, vitisho vyote, kwa hakika itakuwa ni amani tupu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo alochukua dhamana kwako wewe. Basi anakwambia tafarragh liibadati, chukua muda special kwa ajili ya kuniabudia mimi Mola wako. Amla sadraka ghina, kifua chako nitakijaza utajiri. Wa asuddu faqrak, na mtaziba mapengo kabisa, mtazuia unyonge wako. Mimi ndo nitajua njia gani nikupitishe ukapate mambo ya riziki mimi mwenyewe kabisa. Wa illa taf'al, na ikiwa utatafuta njia za shortcut utaona kwamba hii ni njia ndefu kabisa, utachukua muda mrefu kupiga maendeleo ya kimaisha, utachukua muda mrefu hujajenga bado, utachukua muda mrefu hujaweka jiko nyumbani. Wa illa taf'al, ikiwa utafanya hilo, malaktu sadaraka shughlan, kifua chako nitakijaza mawazo mengi, nitakijaza shughuli nyingi, pirika nyingi, walam asud, na wala sitozuia kamwe fakaraka, unyonge wako uliokuwa nao. Utakwenda mbio, lakini kinachopatikana hakijulikaniki. Miaka inakwenda. Yule ambaye ameona bora nikamtafute Mola wangu, ataenda miaka mingine 10, 20, atakuja kukutia wewe, huna lako jambo, anakupita mara 10 zaidi. Tayib. Basi fa inna lillahi fawailun lilladhina kafaru, adhabu kali itafika wale ambao wamekufuru, wamekataa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Min yawmihim alladhi yu'adun, hiyo siku ambayo wao kanu yastajiluna bihi, walikuwa wameharakisha, waambiwa hadha yaumukum alladhi kuntum tu'adun, hii ndio siku yenu ambayo mlikuwa mnaahidiwa mkiharakisha ndio leo. Fawailu lilladhina kafaru, adhabu kali itafika wale ambao wamekufuru. Min yawmihim alladhi yu'adun, siku yao hiyo ambayo wao wanaahidiwa. Tuingie katika sura At-Tur. Sura hii hiya makiyatun, imeteremka pale Makka kwa sababu ni sura ambayo inafungamana ndani yake na tauhidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni sura ambayo imezungumzia vitisho kabisa ambavyo vitatokea siku ya mwisho kabisa. Sura hii an Jubair ibn Mut'im qala, Jubair sahaba Mtume amesema, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume mwenyewe, rehma za Allah zimwendee na amani pia, yaqra'u fil maghribi bit-tur, anasoma katika swala magharibi ile anasoma sura Tur. Fama sami'tu ahadan, katika kutega sikio pale ndipo nyuma yake sikumsikia yoyote ahsana sautan, mwenye sauti ambayo inavutia zaidi wakati mtu anasoma anamsalisha mtu, sauti iliyokuwa inavutia mpaka roho zikaburudika, mpaka nafsi zikapoa, zikatamani swala isimalizike. Sikumsikia mtu mwenye sauti iliyokuwa nzuri zaidi kuliko yeye. Au qira'atan, fama sami'tu ahadan ahsana sautan au qira'atan, sikumsikia yoyote katika binadamu mwenye kisomo na sauti iliyo nzuri hapa. Au hii anakuwa na wasiwasi huu mpokezi wa hadithi, si kwamba labda pengine ni maneno ya Mtume hayo. Sikupata kukaa kwa mtu akasoma Qur'ani al-Karim nikajisikia kwamba sasa ninaburudika kwa sauti iliyokuwa nzuri kuliko mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii akhrajahu, wameisimulia na kutoa maimamu wawili Bukhari na Muslim. Warawa al-Bukhari, na al-Imam Bukhari naye pia vile vile amepokea hadithi an Ummi Salamata, kutoka kwa bibie Ummi Salama. Qala, mwanamke huyu naye akiwa sahabiyatun nabii, akiwa naye pia vile vile ni sahaba wa Mtume kabisa, amesema shakautu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nilipeleka masikitiko kwa mjumbe wa Allah, rehma za Allah zimwendee na amani pia. Masikitiko yenyewe anni astaki, ya kwamba mimi ninaumwa na maradhi kwa hakika, naingia katika ibada lakini najisikia vibaya kabisa kabisa, katika mwili wangu umechenji. Faqala, Mtume akasema, tufi min warai nnasi, hebu zunguka ufanye tawafu nyuma ya watu, kwa sababu watu wanaswali huku, wakipita mbele yako utawaudhi kabisa kabisa. Tufu katika Alkaaba pale, zunguka min warai nnasi, nyuma ya watu kabisa. Wa anti rakibatun, na wewe ukiwa umepanda mnyama wako huku unazunguka ili kupata wepesi na ili usiwaudhi watu. Anauma, lakini kwa hakika anaendelea katika ibada zake. Fatuftu, mimi nikawa ninazunguka kabisa ile Alkaaba. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mjumbe wa Mwenyezi Mungu yeye yusalli ila jambi albayti, anasali pembezoni ya Alkaaba ile, yaqra'u bit-tur wa kitabin mastur, anasoma sura hii wat-tur wa kitabin mastur. Hadithi hiyo nayo pia amesimulia na kutoa al-Imam Bukhari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wat-tur, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ninaapa na tur. Fama huwa tur? Tur ni kitu gani? Huwa jabalun biMadyan, huu ni mlima maalum ambao uko Madian. Jabalu alladhi kallama Allahu nabiyahu Musa alayhi salam, ni mlima ambao Mwenyezi Mungu amemzungumza Nabii Musa juu yake amani. Walimadha summiya naam wa kitabu mastur, na Mwenyezi Mungu anasema naapa na kitabu ambacho kimeandikwa, ambao ni Qur'an al-Karim, au makusudio ni al-kutubu al-munazzala, vitabu vyote ambavyo vimeteremka kutoka mbinguni, Mwenyezi Mungu anaviapia. Wa idha halafa Allah, na Mwenyezi Mungu anapoapa, au Mwenyezi Mungu anaapa kwa jambo kubwa mno.
Walbaiti al-ma'mur, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ninaapa pia vile vile na nyumba iliyoko huko mbinguni, al-ma'mur, ambayo inaamiliwa. Tayeb, afwan, fi raqin manshur, vitabu ambavyo vimeandikwa na vikiwa wa kitabu mastur, na vitabu ambavyo vimeandikwa au kitabu ambacho kimeandikwa ambacho ni Qur'an al-Karim au kutubu munazzala au vitabu ambavyo vimeteremshwa kutoka mbinguni, fi raqi, tena vikiwa katika sahifa manshur, zilizokunjuliwa vizuri kabisa. Walbaiti, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaiapia nyumba al-ma'mur iliyoko huko mbinguni inaitwa Baitul Ma'mur, nyumba ambayo inaimariwa. Fi raqi, tena vitabu ambavyo vimo neno al-kalima raqu huwa ma yuktabu fihi min jildin, ni kile kitu ambacho kinaandikwa ndani yake kutumia ngozi au karatasi, ndio kinaitwa riqu. Tayeb. Walimadha summiya albaytu alma'mur bihadha alismi, na kwa nini ikaitwa Baitul Ma'mur hata Mwenyezi Mungu ayapie wal Baitul Ma'mur, iitwa nyumba hiyo Baitul Ma'mur? Li'annahu baitun fi samai, kwa sababu hiyo ni nyumba ambayo iko mbinguni juu. Iko namna gani? Hayo si ya kwako bila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yumar, nyumba hiyo kwa hakika inaimarishwa bikathrati taifina wal akifina, kwa wingi wa kuzungukwa kwa ajili ya ibada maalum, kutufiwa na watu na viumbe ambao wanakaa itikafu mle. Haifo kiasi ambacho nyumba hiyo yadkhuluhu kulla yawmin, wanaingia nyumba hiyo kila siku 70,000 min almalaika, malaika 70. Thumma kila siku wanaingia duniani katika nyumba hiyo wanaingia malaika 70,000, ikisha la yauduna fihi abada, wakitoka hawarejei tena, wanakuja wengine kila siku. Fikiria, lafit nadhara fi makhluqati rabbil alamin, vuta mtazamo katika uumbaji na viumbe wa Mwenyezi Mungu aliye mmoja, Mola wa viumbe wote. Angalia wewe kila siku, vuta mawazo, vuta fikra, kila siku Mwenyezi Mungu anapeleka malaika 70,000 katika Baitul Ma'mur, huku wanafanya ibada ya kutufu na itikafu, wakiondoka hawarejei tena, wanakuja wengine. Mwenyezi Mungu huyo, Allah huyo, ana ukubwa wa kiasi gani? Na hao kila siku wanaingia duniani wanaletwa wengine. Ndiyo maana Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, binadamu msifika mahala mkalisujudia jua wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, msujudieni Allah ambaye kaviumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'buduna, ikiwa kwake yeye peke yake ndiko mnakuabudu. Fa in istakbaru, iwapo watu binadamu wataleta jeuri, analingania mtu mambo ya Mola wake, analeta jeuri, analeta fidhuli ya kwamba mnaifanya dini ngumu, kila kitu imekuwa ni haramu, anatembea uchi hivyo. Unamkumbusha ndugu yako Muislamu, hivi unavyotembea sivyo, unatembea uchi hivi, si nimevaa bana, umevaa lakini kasiyatun aria, umevaa lakini uko uchi, kila sehemu ya mwili wako inaonekanika. Analeta fidhuli, analeta jeuri. Fa in istakbaru, iwapo watu wataleta jeuri, watafanya viburi, waambie wenza wao, ukiingia peponi funga mlango wako.
Hawa waliosoma ni bora, ni hawana ubora kuliko wale ambao hawakusoma kabisa. Wasiosoma wana afadhali zaidi kuliko hata wasomi. Al-insanu akthara shay'in jadala, binadamu amekuwa ni mwingi kabisa kabisa kwenye mambo, lakini ama upande mwingine anakuwa hana mjadala, lakini kwenye mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala akthara shay'in jadala, mwingi wa kuleta hoja, mwingi wa kuleta mjadala, mwingi wa kuleta ubishi. Li'annahu li rabbihi lakanudu, kwa sababu yeye kwa Mola wake kawaida kabisa ni mpingaji. Wa innahu ala dhalika la shahidu, na yeye binafsi ana ushahidi, anajiona kabisa kwamba mimi siko vizuri mbele ya Mola wangu. Kwa hivyo fa in istakbaru, iwapo watu watafanya viburi, watafanya jeuri, waendelee kuabudu ibada ambazo lam yashra'aha Allahu jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaziwekea utaratibu. Kera vitu gani? Mipira, watu kuabudu wasanii, kuabudu pesa alizoweka mtu, kuabudu makaburi, kuabudu mizimu, kuabudu karatasi, kuabudu hirinzi. Fa in istakbaru, kama watu watafanya jeuri, waendelee kuabudu vitu hivyo, falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu billayli wan-nahari, wale walioko mbele ya Mola wako wanamsabih na kumtakasa Allahu jalla jalaluhu usiku na mchana. Nao ni viumbe malaika, wa hum la yasamun, na wao wala hawatoki kabisa kabisa mpaka mbingu imelalamika kabisa kabisa kupeleka malalamiko mbele ya Mola wake, na imekuwa ni stahiki kabisa kabisa kulalamika, kwa sababu mzigo ulioko juu kwa hakika ni mkubwa mno. Basi kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Baitul Ma'mur ana viumbe wake malaika 70,000 anapeleka kule, si kwa lengo jingine isipokuwa mle wanaingia wanafanya ibada zao, kisha wanatoka, wanakuja wengine siku ya pili, wala hawarejei tena, wanakuja wengine. Hawafikiria mambo hayo. Sasa wewe binadamu dhaifu kabisa, viburi vya nini? Usipokaa pahala kabisa ukamtafuta Mola wako ukamsoma ukapata kumjua ukamsujudia kabisa kabisa, ukaachilia mbali mambo ya watu kabisa, kasumba za watu ukaachana nazo, na wala usikufanya kabisa kwa mkogo kwamba labda fulani aridhike, fulani akupende. Usipokaa kitako amtasjuda lirabbika, ukamsujudia Mola wako aliye mtukufu, chengine kipi zaidi ya hayo? Na ashakwambia katika upande wa riziki, huwa alladhi yasuddu faqrak, yeye ndiye ambaye ataziba mapengo ya ufakiri wako. Haya, mwenye kukuumba anakuambia hivi, wataka nini zaidi ya hayo? Ama kweli kabisa binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi. Kweli kabisa imestahili kufanya hivyo, kuandaliwa special kabisa kabisa jahannam kwa wingi katika binadamu na majini. Kwa nini? Lahum qulubu, Mwenyezi Mungu akawapa nyoyo, lakini la yafqahuna biha, hawataki kuzingatia mambo Mwenyezi Mungu anayoeleza mwenyewe. Walahum adhanu, na wanao masikio, la yasmauna biha, hawataki kusikiliza vizuri habari za Mwenyezi Mungu anazoeleza, zinazoeleza kwenye mtandao. Mtu anakuwa yuko makini kabisa, tena na kiti chake hasa kwenye kioo, kwenye maskani, ana kiti chake kabisa kabisa, hicho akigusi na mtu akifika yeye bwana mkubwa anakaa pale kama masaa 5 6 atapotea, na mtu anakuwa hata simu anaipiga bloki, anaifunga kwanza, asije akababaishwa akapiga simu akili karuka kila kwingine, akamkosa mchezaji namna alivyopiga chenga pale, goli alimetia namna gani, ikaja ikampita pale, akapata mawazo, akaweza kujipoza wakati anapolala. Tayib, lahum adhanun wa lahum adhanun la yasma'una biha, na wana masikio hawataki kabisa kusikiliza habari za Mwenyezi Mungu wasema nini, mtume wasema nini. Walahum a'yunun, wal macho wanao pia vile vile, la yubsiruna biha, hawatumii kabisa kuangalia angalau Allah subhanahu wa ta'ala dalili zake.
Ndio maana mmoja katika wataalamu wa dini wanasema kaifa yu'sal ilahu, kwa vipi, kwa njia gani atakewa yule muumbaji? Wa kullu shay'in tadullu lahu aya, na kila kitu kilichopo katika ulimwengu huu kina dalili. Tadullu, dalili hiyo inajulisha ala annahu wahidu, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Ukiyataka hayo ndugu Muislamu, kama hujaamini kwenye kalamu Allah, kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu, taamal fi nabati al-ardi, zingatia kwenye mimea hii ya ardhini, wandhur fi athari ma sanaa al-maliku, natupa mtazamo uangalie zile alama ambazo amefanya mfalme wa mbingu na ardhi ambaye ni Allahu. Uyunun min lujainin shakhisatun, utaona ndani yake mna mito kabisa. Biabsarin hiya dhahabu sabiqu, ambayo ndani yake mna dhahabu na zinaonekanika kwa macho kabisa. Ala kutubi zabarjadi shahidatu, hivyo vyote kabisa vinashuhudia nini? Bi anna Allaha laysa lahu shariku, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni kweli kabisa hana mshirika wa kushirikiana naye katika jambo lolote. Inastaajabisha kabisa kabisa mtu kufikwa na shida akawa dua kumuomba Mwenyezi Mungu amini amini, kisha amini, anaenda kwa binadamu mwenzake, mimi nina shida ya kazini kabisa, muda mrefu sijaajiriwa na vitu vyangu ninavyo kabisa, nimekuja kwenu waheshimiwa, nimekuja kwenu wazee, mniangalie kwa jicho la huruma, na niko tayari kugharamika hata kumtoa ng'ombe mzima, niko tayari kumwaga damu, lakini nifanikiwe jambo hili. Hili jambo kwa hakika linastaajabisha sana. Haya yote anayotueleza Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba walbaiti al-ma'mur, anaiyabai kabisa nyumba ambayo inaimarishwa na malaika kila wakati, hawatoki kabisa. Haya yote yanayotueleza, wallahi binadamu anamwacha kabisa Mola wake, anakwenda kwa upande wa binadamu wenzake, anagaragara mbele yao, anaabudia. Wakati mwingine nimeshuhudia madrasa fulani, mwalimu wa madrasa katika kutoa zawadi anaambia wanafunzi, mtakapokuja hapa mtoeni salamu, na salamu yenyewe toeni ile salamu ya kiheshima kabisa. Salamu ya kiheshima ni ipi hiyo? Ni kwamba ukienda pale unainama, unamsujudia mtu kabisa kabisa. Haya ni makosa, ni makosa kabisa kabisa ya kiimani kwamba anawafundisha watoto heshima, lakini kumbe anawafundisha upotevu kabisa, kwa sababu itikadi haiko sawa. Basi yote kwa hakika anayotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado tunawagaragaria binadamu wenzetu kabisa kabisa, tunahisi wao ndio wenye mamlaka, hali ya kuwa zikifika miaka 70 miaka 60 kabisa, mtu hayumo tena kabisa, anakuwa pengine kabisa. Kama alikuwa majaza jaza kidogo, basi sasa nyama zinakataa, anaanza kubatana tena, mifupa inaanza kutoka tena. Haya ni nini sasa? Basi habari hizi anazotusimulia Allah subhanahu wa ta'ala, la huwa haqqul yaqin, ni habari za uhakika kabisa kabisa. Wa man asdaqu min Allah qila. Kwa namna hiyo nadhani nani mwingine ambaye labda ana mazungumzo yaliyokuwa mazuri zaidi zaidi ya Allah jalla jalalu alotuumba. Wa man asdaqu min Allah haditha, nani angalau mwenye mazungumzo na matokeo yaliyo mazuri zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa bi ayi hadithin, binadamu kwa mazungumzo yepi? Fa bi ayi hadithin ba'da Allah, kwa mazungumzo yepi baada ya Allah wa ayatihi yu'minun, na aya zake wapate kuamini. Jamaa, Mwenyezi Mungu akutuletea haya mpaka inafika wakati anaapa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazungumzo gani tena tuzungumzie sisi? Mpaka kuna mmoja katika wataalamu Amezungumza nani aliyemkasirisha Allahu subhanahu wa ta'ala mpaka ikafikia wakati akaleta viapo kwenye Qur'an Karim. Tayyib, wasaqfi almarfu', na Allah subhanahu wa ta'ala anayapia sakafu ambayo sakafu hiyo iliyonyanyuliwa, sakafu yenyewe ni mbingu. Walbahri almasjur, na Mwenyezi Mungu pia anaiapia bahari ambayo kuna siku itawashwa moto kabisa. Jawabu ya kiapo au jawabu ya viapo hivyo, inna adhaba rabbik, hakika adhabu ya Mola wako anaizungumza kwenye Qur'ani al-Karim, lawaqi'un, hiyo adhabu itatokea kabisa kabisa kwa viumbe ambao waliotovuka adabu makafiri, kwa viumbe ambao hawakumkabali Allahu jalla jalaluhu sawasawa wanafiki, kwa viumbe ambao wanaona kwamba dini hii ni dini ya kinyonge kabisa, ukiingia huku unakuwa mnyonge, ukisoma mambo ya dini baadaye unani, si utakuwa fukara tu. Inna adhaba rabbika lawaqi'un, hakika adhabu ya Mola wako ipo, itatokea siku moja. Malahu min dafi, ikija adhabu hiyo hakuna mtetezi kabisa, labda atakayesukuma adhabu hiyo isiwafike makafi, isiwafike wanafiki, isiwafike maasi. Unajua siku gani hiyo? Yauma tamuru as-samau, siku ambayo itakwenda mbio mbingu au itazunguka kabisa mbingu, maura, mwendo ambao wakasi mno kabisa, au uzungukaji ambao wakasi mno kabisa. Hiyo ni siku ambayo ya vitisho kabisa. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum, enyi watu, nyinyi watu nyie muogopeni Allah mola wenu aliye mlezi wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtikisiko wa saa ya kiyama ni kitu kimoja kizito mno. Na ukataka ujue uzito wake, yauma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku hiyo ni siku ambayo ataacha kila mnyonyeshaji kile ambacho anakinyonyesha atakitupilia mbali. Watadha kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwenye mzigo wa ujauzito siku hiyo atauweka chini. Watara nnasa sukara, na utawaona watu kama vile wamelewa, wamekwenda msoko mzobe kabisa kabisa, kwa sababu ardhi haitulii. Mbinguni hivyo, albahru sujirat, bahari ishaosha moto wakati huo. Assamau nkadarat, mbingu ishadondoka chini, au annujumu nkadarat, nyota zimedondoka chini. Fa aina almafaru yaumaidhin ya rabbal alamin, siku hiyo Mola wetu makimbilio itakuwa ni ya wapi kabisa? Ila rabbika yaumaidhin almustaqar, kituo na bandari na standi ya kukutana viumbe ni kwa Mola wako aliye mtukufu. Fawailun yawmaidhin lilladhina kafaru, siku hiyo ole wao wale ambao waliokataa maagizo ya Mola wao. Siku hiyo ole wao wale ambao walioona maneno ya Mwenyezi Mungu hayana maana kabisa, kwa sababu hawapati pesa. Siku hiyo ole wao wale ambao wameishi katika dunia hii vile wanavyotaka wao wenyewe. Yakulu alkafiruna yawmaidhin, siku hiyo makafiri watasema hadha yaumun asir, hii ni siku moja ambayo ngumu sana leo. Ala alkafirina, tena kwa walio kufuru, ghairu yasir, sio siku nyepesi leo. Wataenjoy sana, watakula vizuri, lakini siku hiyo ghairu yasir kwao sio siku nyepesi kabisa kabisa. Hadha indharun, enyi ndugu Waislamu, hakika habari hizi ni maonyo kabisa.
Yundharu kullu makhluqin, anaonywa habari hizi na maonyo haya, mama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati huo yusalu khamsata asila, ataulizwa mtu masala matano. Shababuka, la kwanza kabisa ujana wako, fima ablaita, uliuchakaza na kuharibu katika mambo ya kusoma sheria ya Mola wako, au uliharibu katika mabalaa mengine ya kumkera Mola wako. Wa umrak fima afnaita, na umri wako uliumaliza katika mambo gani, na ulikufa kwenye tendo gani, na tendo ulofia ni ushahidi ya kamili ya yaumul qiyama, utatoka katika kaburi kwenye tendo hilo. Wa maluk min aina iktasabta wa fima anfaqta. Basi inna adhaba rabbika lawaqi'un, hakika adhabu ya Mola wako ipo kabisa, ni yenye kutokea. Ma lahu min nafi'in, adhabu hiyo hakuna muondoaji zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liman amana wa amila salihan thumma ihtada, adhabu itaondoka siku hiyo kwa yeyote aliyoamini akafanya mazuri, ikisha akafuata mwelekeo alioelekezwa na Mola wake. Mwingine yoyote ma lahu min nafi, hakuna kuondolewa, hakuna kutetewa, adhabu hiyo isimkute yeye. Yauma tamuru samau mawra, siku ambayo mbingu zitakwenda mbio sana. Watasiru ljibalu saira, na milima itakwenda mbio, itakuwa na mwendo mkubwa kabisa. Fawailun yawmaidhin lilmukadhibina, adhabu kali siku hiyo itawafika wale wapingaji. Alladhina hum fi khawdin yal'abun, ambao wao katika dunia hii wanacheza kabisa, wanafanya upuuzi, wanazama zaidi kuona Qur'an ya Mwenyezi Mungu haina maana, kuona maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayana thamani kwao. Wanaishi kwa mujibu wanavyotaka wenyewe, wanaishi kwa starehe kabisa, hawakumbuki kabisa kabisa siku hiyo. Hawa kwa hakika itakuwa adhabu kwa wao ni kali mno kabisa. Alladhina hum fi khawdin yal'abuna, ambao wao hapa duniani wanaishi kwa mujibu wanavyotaka wao wenyewe. Pesa wanazo, nyumba nzuri wanazo kabisa, hawana haja ya kutoa misaada angalau ya vitabu ya juzuu, angalau mtu kuitoa pesa kujiwekea akiba, hakuna mambo hayo. Ye starehe, anasa, basi hakuna kingine. Hawa kwa hakika siku hiyo watakuwa na adhabu kali sana. Yauma yudauna, siku ambayo wataitwa au watasukumwa, wasukumwa, yani malaika wanasukuma kwa nguvu kabisa, kama mabombe vile, au kuliko mabombe kabisa, ambayo mchungaji anayo anakukuta bakora, anapiga bakora kabisa, akienda huko anatandika bakora zamani kabisa, mpaka utamuona, unamuona ng'ombe kabisa ana alama. Malaika yauma yudauna, hawa watu walioleta jeuri kabisa kabisa watasukuma kabisa kabisa kwa nguvu, ila nari jahannama daa, kusukuma kupelekwa katika moto wa jahannam, msukumo mkubwa mno. Yanasukuma tena mabinadamu yatakuwa makubwa siku hiyo. Usidhani kwamba tutakuwa na mwili yetu hii midogo midogo kabisa. Mwenyezi Mungu siku hiyo atayaumba majitu makubwa makubwa kabisa, ili moto upate chakula angalau. Yauma yudauna ila nari jahannama daa, siku ambayo watasukumwa kabisa kwa nguvu kupelekwa katika moto wa jahannam. Hadhihi nnaru, waambiwe sasa na wale ambao wanalinda katika sehemu hizi za moto, assalamu malaika wakali, waambie hadhihi nnaru, huu ndio moto, allati, moto ambao kuntum biha tukadhibuna, mlikuwa mnaupinga. Islauha alyawma, uingieni leo moto huo, bima kuntum takfurun, kwa sababu ya yale ambayo mlikuwa mnakataa, ingieni leo. Afasihrum hadha, je, jamani, Hivi huu ni uchawi huu? Am antum la tubsiruna, au mmekuwa leo hamuoni? Watafika pahala walalamike, rabbana, e Mola wetu, arina alladhaini, tuonyeshe viumbe wa namna mbili, majini na binadamu. Arina alladhaini adallana, watuonyeshe viumbe wa namna mbili ambao wametupoteza, min al-insi wal jinni, min aljinni wal insi, binadamu na majini, naj'alhuma tahta aqdamina, tuwafanye wako chini ya miguu yetu, liyakuna min al-asfalin, ili wawe ni katika watu wa chini kabisa, tunawakanyaga kwa miguu kwa sababu wametupoteza kabisa kabisa. Qala an-naru mathwakum, Mwenyezi Mungu atawaambia hapana, moto ndio makazi yenu, wataishi humo milele. Kwa hivyo watasukuma kabisa katika moto wa Jahannam, waambiwe hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ni moto ambao mlikuwa kwa hakika hamuamini. Kila mnachoambiwa na wenzenu mnaona ni kitu ambacho utani, mambo si kweli, ila kujia imani halafu inatoka kabisa, unaona kwani mambo haya ni kweli? Mbona binadamu wenzangu wako hivi? Basi hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ni moto ambao mlikuwa nyinyi mnaukanusha, mnaupinga. Afa sihrun hadha, hivi huu ni uchawi huu? Am antum la tubsirun, au hamuoni? Zaghat ankum al-absaru, macho leo yamekuwa hayaoni, yalikuwa na ubabaishaji, hayaoni vizuri kabisa. Watafika pahala walalamike, waseme malana, hainakuwaje? La nara rijalan, mbona kuna watu fulani hatuwaoni hapa sasa? Mbona kuna watu ambao hatuwaoni? Kunna, sisi tulikuwa tunawadhania, kunna na'udduhum min al-ashrari, tulikuwa tunawazingatia kule duniani ni katika watu waovu, kwa sababu hawana maendeleo, ni katika watu wabaya kabisa, hakuendelea. Wako wapi leo? Si panapatikana kuendelea hapa? Hakuna kabisa kabisa mambo hayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hana kabisa kumdhulumu binadamu yoyote. Ukijichagulia moto ulijichagulia mwenyewe hapa duniani, na ukijichagulia pepo, wallahi ndugu Muislamu, unajichagulia wewe mwenyewe kabisa. Makazi yako kaburini, mazuri au mabaya, unaanza kujiandalia hapa hapa duniani kabisa. Mmoja katika wataalamu ilifikia wakati akasema, ya laita ilmi ba'da al-mauti maddaru, natamani ningelijua mimi baada ya kufa ni nyumba gani ambayo mnakwenda kuishi mimi huko akhera. Addaru daru naimin in, je, nyumba ambayo mnakwenda kuishi ni nyumba ya neema? Utaipata nyumba hiyo in amilta bima yarda al-ilah, utakapofanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in khalafta, lakiwa utakwenda kinyume, yani Mola wako amekuelekeza huku, wewe unakwenda huku, fannaru, jijue kwamba unajichagulia moto mwenyewe, usije ukafika pahala mbele ya Mola wako ukamwambia ya Rabbi, e Mola wangu, lima lam tursil ilayya indharu, kwa nini hukuniletea maonyo mapema nikapata kujitayarisha? Hadha indharun, haya ndugu Muislamu, ndiyo maonyo lilkhalaiqi jami'an, kwa viumbe wote wanaonywa na Allah jalla jalaluhu. Waambiwe islauha, uingieni moto huo, fasbiru, ikiwa mtasubiri na adhabu hiyo mpaka muda haujulikani. Ikiwa mtasubiri na adhabu hiyo, au la tasbiru, au msisubiri, sawaun alaikum, ni sawa sawa. Nyewe musubiri, msisubiri, adhabu iko mbele yenu, imewakamata. Mkisubiri au msisubiri, hilo jambo kwenu ni sawa kabisa. Innama, na hakuna kingine, tujizauna ma kuntum ta'malun, si vinginevyo mtalipwa kwa mujibu wa vile ambavyo mlikuwa mnafanya duniani. Alam yatikum rusulun minkum, kwani nyinyi hakuna binadamu waliokuja wakakuongosheni, waliokuja kwenu nyinyi, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakakutahadharisheni kwa kina kuhusu mkutano huu. Qalu bala, watasema hapana, viumbe walikuja, lakini fakadhabna, tuliwapinga, tuliwakanusha, tukaona hawana maendeleo. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, na tukatamka wazi. Mambo gani? Utaishi na Qur'ani mpaka lini? Watu wanaendelea, wanapiga hatua huko, wewe utagaragara na kitabu, utagaragara na Qur'ani mpaka lini? Watu wanajengea kabisa, wanaajiriwa, wewe umekaa tu hapa unasoma tu kanzu kila siku ndio hiyo hiyo. Fakadhabna, tukawakanusha kabisa. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in, na tukasema Mwenyezi Mungu hajateremsha chochote kwa hakika. Tuangalie maana kidogo ya hizi. Yaksimu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu katika aya hizi anaapa bimakhluqati adalla. Ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sababu kwamba yeye hana uwezo wa kile ambacho labda unakihitaji katika riziki, katika kuajiriwa kazini, katika mchumba, mpaka ukaenda kwa wengine ukaona hawa ni wakubwa sana, ukaona hawa ni watukufu sana, ukaona hawa ni wajanja sana kabisa, wanazo mbinu kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Mola wako anakwambia, anasema yaksimu Allahu bimakhluqatihi, Mwenyezi Mungu anaapa kwa viumbe vyake, adala, ambavyo vinajulisha ala qudrati alazimati, juu ya ukubwa wake na utukufu wake ulio mkubwa sana, uwezo aliokuwa nao mkubwa mno. Anna adhabahu, ya kwamba adhabu yake Mwenyezi Mungu waqi'un bi'a'daihi, ipo kabisa kwa maadui yake, ashaiandaa special. Wa annahu, na kwa hakika adhabu hiyo, la dafi'a lahu, hakuna la dafi'a lahu anhum, hakuna mtetezi wa adhabu hiyo akawatetea akawaepusha na adhabu hiyo maadui zake. Faturu, Mwenyezi Mungu mwanzo ameapia Tur. Wa Tur huwa aljabalu alladhi, Tur ni mlima ambao yakunu fihi ashjaru, ndani yake mnakuwa mna miti. Huo ndio unapewa lugha ya Tur. Mithlu alladhi kallama Allahu alayhi Musa, mfano wa mlima ambao amemzungumza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Musa. Wa arsala minhu Isa, na akampeleka kwenye mlima huo Isa. Wama lam yakun fihi shajarun, na mlima ambao ndani yake hamna miti, au jabali ambalo ndani yake hamna miti. La yusamma turan, alipewi lugha hiyo ya Tur. Innama yuqalu lahu, isipokuwa mlima huo unaitwa au linapewa jina jabalun, kwamba ni jabali. Katika tamko lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa kitabin mastur, ay qila huwa al-lawhul mahfudh. Kitabin mastur manake ni lawhul mahfudh katika tafsiri moja. Wa qila, na kwenye tafsiri nyingine panasema hiya alkutubu almunazzala, hivyo ni vitabu ambavyo vimeteremshwa, almaktuba, vilivyoandikwa, allati tuqra'u ala nnasi jaharan, ambavyo vinasomwa kwa binadamu wazi wazi kabisa. Walihadha qala, na kwa ajili hiyo ndo akasema fi rakki manshur, ay fi sahfin manshur, katika sahifa ambazo zimekunjuliwa. Walbaiti alma'mur, katika tamko hili thabata fi sahihaini, imethibiti habari kwenye vitabu viwili, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mjumbe Allah akasema fi hadithi al-Isra, katika tokeo ambalo ameondolewa pale Maka kupelekwa Baitul Maqdis mpaka akapelekwa mbinguni, baada mujawazatihi, baada ya kuvuka kwake nabii wetu Muhammad ila samai sabia, akafika mpaka mbingu ya saba. Anasema thumma rafaa au thumma rufia bi, anasema kisha hapo nikanyanyuliwa mimi ila albaiti alma'mur, nikapelekwa mpaka baiti alma'mur huko kabisa mbinguni. Wa idha huwa tahamaki, nyumba hii baitul ma'mur, tahamaki yadkhuluhu fi kulli yawmin, Wanaingia katika nyumba hiyo kila siku 70,000, malaika 70, la yauduna ilayhi akhara ma hum alayhim, hawarudi tena kwa mara ya pili katika kazi ambayo wanaifanya. Yani anasema makusudia ni kwamba yataabaduna fihi, malaika hao ambao wanaingia kila siku 70,000 kwenye nyumba hiyo Baitul Ma'mur. Mtume anasema ambayo amepelekwa akaona malaika wanaingia, au anasema kwamba tahamaki katika nyumba hiyo kuna malaika 70,000 wanaingia. Mwenye kutafsiri hadithi anasema yataabaduna fihi, wanaabudia kwenye nyumba hiyo, wayatufuna, na wanaizunguka, wanaitufu, kama yatufu ahlu al-ardi bika'batihim, kama wanavyozunguka binadamu watu wa ardhini kuizunguka kibla chao al-Kaaba. Kadhalika dhaka albayt, namna kama hiyo ndio mfano wa nyumba iliyoko huko Baitul Ma'mur. Huwa kabatu ahli samai sabia, hiyo ni Kaaba ya viumbe wanaoishi katika mbingu ya saba. Walihadha wajada Ibrahimu, na kwa ajili hii akapata Ibrahim alayhi salam masnada dhahrihi, kuegemeza mgongo wake ila Baitul Ma'mur, kwenye Baitul Ma'mur, liannahu, kwa sababu yeye bana alkaabata alardiyata, amejenga alkaaba ya ardhini. Waljazau min jinsi alamal, na malipo kwa mujibu wa mtu aliyofanya kazi, Mwenyezi Mungu kampa hilo. Wa fi kulli samai, na katika kila mbingu huko juu, baitun, kuna nyumba yataabadu fihi ahluha, wanaabudu wale wanaishi katika mbingu hiyo, kila mbingu. Wayusalluna ilayhi, na wasali katika nyumba hiyo. Walladhi fi samai dunya, na kwa nyumba ambayo iko katika wingu wa dunia, yuqalu lahu baitul izza, inaitwa nyumba ya utukufu, Baitul Izza. Sasa usipoabudu ndugu Muislamu, sijui utampata nani zaidi ya nafsi yako. Ama huko mbinguni, kila kwenye mbingu kuna nyumba maalum, malaika anaabudu, wanaingia pale. Na katika Baitul Ma'mur, Allah subhanahu wa ta'ala kila siku anaingia duniani, anapeleka malaika 70,000. Wewe ni nani? Usipoabudu wewe Allah subhanahu wa ta'ala, umzidishie nini au muongezee nini zaidi ya hasara kwa wewe binadamu? Tuwe na tahadhar katika kuingia katika makosa, tuwe na tahadhar katika kuendea maasi ambayo ametukataza Allah, tuwe na tahadhar kukikimbia kitabu chake subhanahu wa ta'ala, inna adhaba rabbika lawaqi'un ma lahu min dafi'. Tuwe na tahadhari hiyo. Kwa leo insha Allah tufikieni hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.